Yaani Miri na Chadi, nini hiki unafanya? Chadi, nini hiki unafanya Chadi? Yaani ndani kwangu. Miri, ndani kwangu mimi mnanifanyia upumbavu.
We Chadi, unaogopa nini? Eh? Alafu we Martin, ulijua sitojua upumbavu wako unaofanya? Kwamba hii nyumba si ya kwako, nyumba ni ya Chadi. Nimejua kila kitu, ulinifanya mimi mpumbavu. Chadi mpenzi wangu, hebu nitolee hii takataka. Mimi naona kama kinyaa kwangu.
Yaani ndani kwangu mimi nimekuwa takataka. Chadi. We Chadi, humu ndani kwako. We kazi yako ni nini humu ndani?
Mimi kazi yangu ni kulinda getini bosi.
Hilo geti. Hilo ni geti na kuuliza.
Sio geti bosi. Bosi, huyu mimi mbona hivyo lakini huyu ndo ameniponza bosi. Wanawake ni nyoka. Yaani mimi nilikuwa pale getini. Akaniambiaje, Chadi, njoo mnisaidie kusafisha makochi. Naingia hapa, nimefika, nataka nianze kumsaidia kusafisha makochi, akanisukuma kwenye kochi. Nataka nianze kujitetea sasa nitoke, na huyo ndo naingia bosi wangu.
Okay. Naelewa. Wewe mwanamke, nisikize kwa makini. Wewe ni nyoka tu. Na nyoka siku zote ana uwezo kubadili gamba lake, lakini sio sumu yake. Wewe unifai tena. Chadi, chukua hii ghasia yako. Kama mtaamua kwenda kuishi mtaa wa 7, wa 8, wa 9, ukiamua kumrudisha kwenu kijijini ni kukutoa. Chukua hiyo takataka yako, ondoka nayo. Na mimi nasikia kinyaa vile vile kumuona huyu hapa. Kwa hiyo naomba chukua hiyo ghasia yako, toka nje.
Chadi, hii nyumba sio yako.
Wewe naye rafiki yangu, hivi kwa akili zako timamu, mimi nyumba kama inatua. Nyumba kama bosi.
Toka nje wewe na huyu mpumbavu mwenzio, toka, pita. Pita hapa, tokeni nje.
Martin mpenzi wangu, naomba unisamehe. Chadi alinidanganya nyumba ni ya kwake. Na mimi nikajua kweli ni ya kwake.
Sasa nendeni mkaendelee kudanganyana wewe na Chadi. Wewe ni mkata pema. Wewe ni mbwa. Chadi, wewe ndio utakataka, mbwa kunguru uliye bachela. Sasa chukua hiyo ghasia wenzako, toka nje.
Sasa mimi naenda.
Nenda hata kwa baba yako aliyekuzaa. Mpumbavu sana wewe kijana. Nikuamini Chadi. Wewe mwanamke, nimekupa kila kitu maskini ya Mungu. Nimekuweka ndani hapo tulie. Uriziki.
Martin mpenzi wangu, naomba unisamehe. Sitarudia tena, naomba unipe chance ya mwisho mpenzi wangu.
Sitaki kusikia chochote. Toka. Haya, shwa.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminia. Binti mzuri mwenye sifa nyingi,
Yes, Mkuda, nipe ripoti.
Nimefanikiwa kwenda kule nilikopata maelekezo, na bahati nzuri nimemkuta Zujati.
Una uhakika? Safi sana. Hakikisha Zujat anafika nyumbani mara moja.
Ndiyo bosi.
Na sihitaji taarifa hii ifike kwa mtu yeyote yule, hasa Martin au vijana wake.
Kuhusu vijana wa Martin, hawa hawana tatizo, maana nimeshawashughulikia.
Mimi sikukupa kibali cha kuwashughulikia vijana wa Martin. Hii imewezekanaje?
Niliona wanaweza kukwamisha kazi yangu, ndo maana nikawakimbia.
Sawa. Umefanya vyema sana. Mlete nyumbani Zujat.
chocho kwa chocho, kona kwa chocho, minakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo, nimekupenda.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Yena. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
mema.
Ainuliwe Mungu wa miungu, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue siamini macho yangu. Nyinyi mmeokoka?
Ndiyo, tumeokoka na tunampenda Yesu. Karibu tujumuike.
Ni jambo zuri sana. Kama mmeokoka na nyie, ningependa kushare ushuhuda wangu kwenu nyinyi.
Karibu sana Manyakenda, tumefurahi kukuona.
Ujue mimi maisha yangu sasa hivi yamekuwa magumu sana. Yaani kuna wakati nakaa nahisi bora nife tu. Kwa sababu kabisa imefikia hatua yani sina raha, sili. Yaani kila nikikaa huwaga nawaza vitu vingi mpaka najutia. Kwa nini nilifanya kitu kama hicho? Yaani nafikiria kwamba neno ningejua kweli huja mwisho wa safari. Mimi ningejua nisingekuwa nafanya vitu nilivyokuwa navifanya. Maana mimi nilijisahau sana. Ilifikia hatua hadi mtaani mimi wakanibadilisha jina. Wakawa wananiita mzee wa kuichapa. Lakini faida yoyote sikuipata. Leo hii nimevuna majuto tu, ninajuta. Lakini leo nimepita hapa, nyie nimewaona mna furaha, mnaimba, mnacheza. Nimejaribu kila njia kutafuta furaha, nimekosa. Kuna rafiki yangu Duli mpaka akanishauri tukalewe tupunguze mawazo. Yote ni ovyo tu. Sijawahi kupunguza mawazo mpaka leo hii. Sijawahi kupoteza mawazo. Lakini nyie naona mna furaha, mnaimba, mnacheza.
Kuna raha, kuna raha tele kabisa.
Kwa kuongea hayo, mimi nilikuwa nawaahidi na mimi nitakuwa mmoja wenu. Nitajumuika na nyie na ningependa nijiunge katika kwaya yenu.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana jamani, ni raha sana kuona kondoo wa Bwana amerudi tena hatimaye. Jamani, Manyakenda tupo naye, karibu sana jamani, tupige kelele moja kwa Yesu. Wote tuseme amen. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa.
Karibu sana mke wangu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Hii ni nyumba ambayo nimeikamilisha hivi karibuni ujenzi wake. Kama unavyoona hata furniture za ndani bado sijanunua. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kuishi, tumuombe Mungu atatujalia kheri, tutanunua mke wangu.
Usijali mume wangu, mimi nimeshakaribia. Hata hivyo kuhusu swala la vitu wala usijali. Maana mama aliniahidi nikishafunga ndoa tu kuna hela atanipatia. Kwa hiyo itatusaidia kununua vitu vya ndani pia na matumizi mengine madogo madogo.
Mashallah mke wangu. Na ndio maana huwa nakupendaga. Wewe ni mwanamke mzuri sana mke wangu Aisha, na sijakosea kuwa na wewe. Naomba tufute yale yote ya zamani, tuishi maisha yetu ya upendo na amani mke wangu.
Sawa mume wangu, nakupenda pia.
Tumuombe Mungu mke wangu.
Inshallah.
Karibu ndani mke wangu.
Umeushikilia moyo wangu na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Sasa mbona Duli unakaa mbali na mimi?
Mimi lazima nikutenge kwa sababu mimi group O, wewe group lako A. Baba wewe umewaka. Sisi tumeelewana. Subiri mimi vipimo yako.
Unaanza sasa kutengana wewe sasa hivi. Na huu ni unyanyasaji. Wewe umenishauri mwenyewe tuje tupime, alafu sasa hivi tunaanza kukaa mbali kisa tumeingia huko. Mimi nitaondoka.
Wewe kama unaenda nenda. Lakini kwa afya yako muhimu kupima Manyakenda. Mimi mwenzako sina, najiamini kila miezi mitatu napima. Oho.
Abdul Ramadhani.
Sio mimi huyu.
Mimi huyu hapa dokta, mimi naitwa Manyakenda.
Ina maana hapo hamna Abdul?
Wewe Duli. Ni huyu hapa Duli nenda.
Naomba ingia.
Karibuni sana. Lakini mbona mmeingia wote wawili? Kwa sababu kisheria inabidi majibu achukue mtu mmoja ambaye anamuhusu. Kwa nadhani kila mtu angeingia kwa wakati wake.
Sasa sisi, mimi na huyu, sisi wote ni ndugu. Umeona, kwa haina shida dokta. Unaweza kutokea kwa pamoja.
Okay, kama wenyewe mmekubaliana hivyo ni sawa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Naniliu ni Abdul.
Na wewe?
Mimi ndo Manyakenda.
Sasa majibu yenu yako tayari. Nadhani mtakuwa mmejiandaa vyema kuchukua majibu yenu. Unajua hili swala la kupima watu wengi sana wanalihofia, lakini ni swala muhimu sana kujua afya yako. Na hata ikitokea mtu umejikuta una maambukizi, sidhani kama ni tatizo, kwa sababu zipo njia mbadala za kuimarisha afya yako na wala sio mwisho wa maisha. Hivyo naomba muwe tayari kupokea majibu yenu. Naomba nianze na Abdul.
Unasikia? Anza na Manyakenda kwa sababu inatoka kulia na kuja huku.
Yote ni sawa, lakini kwa mujibu wa vipimo na wewe ndio ulioanza kupima, hivyo majibu yako ndio yalotangulia. Abduli, vipimo vinaonyesha kuwa wewe una maambukizi ya virusi vya ukimwi.